Mimi mwenyewe binafsi niligongewa kwa hii barabara hapa, na niligongewa na hii gari ya maskari hapa Juja. Niligongwa, akakuja akanichukua akaenda akanitupa ati nimekufa hapa mochwari. Mimi hata miguu nimewekwa chuma, hakuna mtu mwenye alikuja akanifuatilia akajua naendelea namna gani, niliachwa hivyo. Sasa sisi tungependa hapa tuwekewe hata kama ni flyover ama bumps, tuweze kupita kwa amani. Hiyo itatusaidia sana. Unajua tuko na watoto wetu hapa wanasoma ile saidi ya pili. Kufuga hapa imekuwa shida. Ukiangalia kutoka flyover iko pale nini? Pale sewage. Ingine iko kule huko Etethie. Hiyo kilomita ni mbali sana kutembea kwa miguu kufugisha watoto. Mimi hata nilipogongwa nilikuwa nafugisha mtoto wangu asubuhi kupeleka shule.
Hizi bump zilikuwa lakini zikatolewa, hatujui ni nini iliendelea, na tumekuwa tukiongea na uongozi wa Kenya ili watuwekee bump mahali hapa, lakini wamekuwa wanakataa. Sisi nasi tukaamua wacha tukuje siku ya leo ili tukuje tuweke bump pamoja na mheshimiwa wetu Alois. Akasikia kilio ya wana High Point, akasema siku ya leo yeye mwenyewe atajitolea kuweka bump mahali hapa.
Sisi tumekuwa tukilia hatusikiki. Tumejaribu kwenda kwa mbunge wa huku hatusikiki. Tunadanganywa, wameandika barua. Sasa wakazi wameamua enough is enough, na ndio maana wakajitolea, na yeye mbunge mtarajiwa wetu Alois akakuja akajaribu kushikana na sisi. Kwa hivyo tunasema lazima tusikizwe. Tafadhali serikali, tuwekeni bumps hapa tuweze kufanya biashara zetu, watoto wetu waweze kutumia ambao wanaenda shule hii barabara ama bridge, ikingoja tuwekewe bridge.